Huku vijana wengi nchini wakiendelea kupigana na nyakati ngumu za kiuchumi, wanandoa wamedhaminiwa katika kaunti ya Mombasa ili kufunga ndoa katika sherehe iliyofana kulingana na desturi za Kiislamu. Tukio hilo kwa kawaida hufanyika kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni sherehe ya tano tangu harusi za jumla kwa wanandoa wa Kiislamu kuanzishwa nchini.
Nukta ya subhanallah, maulama wakatwambia alkamalu lillahi.
Lakini watoto hawakujua ni darsa gani ambayo na watoto wetu watainuka ni watoto wenye kujitambua.
Huwa inapunguza gharama kubwa sana, kwa sababu ile gharama ya mtu mmoja inayofanywa na hii ya watu wengi huenda ikawa yafanana, ama pengine ile ya mtu mmoja ikawa ni ina gharama zaidi. So tukiifanya kama hii huwa ni wepesi kwetu, na wao pia kwa upande wao huwa wanapata kusaidika, kwa sababu wengi wao ni watu ambao hawawezi ku afford mambo kama haya.
Hakuna tena kujificha ficha. Uzuri ni ile kujishughulisha na wenzako, kwa sababu ile zinaa waepuka nayo, waingia yale mambo ya sawa ya dini.
Walikuwa na hamu wanataka kuoa, lakini hawakuwa na uwezo wa kuweza kufunga ndoa. Lakini leo kwa kuungana kwa walimu tumeweza leo kuwafungisha ndoa watu 10.
Vijana wenzangu wasiogope ndoa, wasiogope ndoa, japokuwa ndoa inasikia na changamoto, sisi tutaendelea nayo hivyo hivyo.
Leo ikiwa wameanza na watu 10, mimi nina hakika gavana hataachwa nyuma. Vikao vingine ambao kwamba vitakuja, labda itakuwa ni sponsor yake mheshimiwa gavana mwenyewe kusponsor hizi mass wedding.
Mola awabariki katika kufunga pingu za maisha hizo wanandoa hao. Tusonge mbele. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameitaka kamati kuu ya chama cha ODM.